Hi my beautiful people, welcome again to my YouTube channel au kwenye channel yetu. Karibuni sana. Kama wewe ni mgeni kuwepo katika channel hii, please nakuomba usite kusubscribe kwenye kitufe chekundu, na kama ni mara zako nyingi kurudi kwenye channel yangu, asante sana kwa kurudi kuangalia video yangu nyingine. Na siku ya leo kama mnavyoona kwenye title, tunakwenda kuangalia documents unazotakiwa kuwa nazo kabla ya kupanga kusafiri au kabla ya kufanya application ya visiting visa ya Canada, visa ya matembezi ya kwenda katika nchi ya Canada. So kaa mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza pamoja nami documents zote unazotakiwa kuwa nazo kabla ya kufanya application ya kwenda katika nchi ya Canada. So document namba moja unatakiwa uwe nayo ni passport yako au hati yako ya kusafiri. Na kwa kipindi chote unachoenda kukaa, unatakiwa uhakikishe before hujafanya application uhakikishe passport yako iko valid kwa kipindi chote utakachokuwa umeenda kutembea katika nchi ya Canada. That's number one. Number two, unatakiwa upige photocopy ya passport yako au hati yako ya kusafiria na ukainotify, sorry guys, ukainotify au ukaiauthorize kwa mwanasheria ya kwamba hiyo kopi ya passport yako, photocopy ya passport yako ni true to document, true to a original document. Yes, so hiyo ni namba moja. Let's put that like as number one. Hiyo ni namba moja, unatakiwa uwe na passport ya kusafiri na uwe na photocopy ya passport yako ikiwa imeauthoriziwa na mwanasheria. Namba mbili, unatakiwa uwe na application form. Application form unaweza kuipata kupitia website ya kufanya application ya Canada au unaweza of course uka download au ukaenda kwenye visa application center. I don't know kama wanafanya wanawapa watu like they hiyo sina uhakika sana, but what I know is you have to go, ingia katika website nitaiweka katika description box itakayokuwezesha wewe kufanya maombi ya visiting visa yako ya kwenda nchi ya Canada. Okay, namba tatu, unatakiwa uwe na proof of funds. Lazima uonyeshe kwamba una pesa za kuweza kukupeleka huko unapoenda. Lazima uhakikishe kwamba una bank statement ambayo imenona inaonyesha halisia kwamba huyu mtu anaenda ataweza kujisort, kujisaidia huko anapoenda, like ataweza kujilipia hotel, I mean ataweza kula, ataweza kufanya hizo activities zote za visiting visa au tourism visa zinapokuaga. Namba nne, unatakiwa uwe na itinerary, uwe na umeshafanya umesha book ticket yako kwenye of course unaweza kwenda kwa agent au unaweza kununua ticket mwenyewe online kwenye mtandao ukapata itinerary kupitia of course kwenye email. Then ukishakuwa na hiyo copy au itinerary ni another document. Document nyingine nimeshasema, number one passport, number two uwe na copy ya passport, number three uwe na application form, number four uwe na proof of funds, number five uwe na itinerary. Number six lazima like uprove kwa embassy, uwe na documents za kuprove kwa embassy kwamba wewe utarudi au utarejea kwenye nchi yako, wanaita ties za home country za kwenye nchi yako, like kama una nyumba, una gari, una familia, like you have kuwa na hizo documents au kuwa na vitu vitakavyo kuwakilisha kuonyesha kwamba utarudi kwenye nchi yako. Number six, I guess ni number six. Namba sita, unatakiwa uandike barua mwenyewe ya kuelezea, ya kujielezea wewe ni nani, kujielezea wewe ni nani na unaenda kufanya kusudi la wewe kutaka visa ya kusafiri kwenda Canada. Watakuwa ujielezee why you want visiting visa ya Canada.
Kwa lazima uweke strong reasons pale. Like kujielezea, mfano labda mimi naitwa Mary, naitwa Mary na miaka fulani, labda ni mwanafunzi au ni mfanyakazi wa sehemu fulani, na kuna namna ya kujielezea. You can go online na kuangalia wengine hao wanaandika barua za kuonyesha kwenye embassy za kufanya application za visa, especially visiting visa. Kuna a lot of information kwenye internet. Okay, namba saba, unatakiwa uandike uwe na mtu at least mambele au Canada. Of course Canada, because we are talking about Canada. Uwe na mtu atakaye kupa not visiting letter, ile visa ya not visa, barua ya mwaliko, invitation letter. Oh my God, my mind is missing. Anyway, unatakiwa uwe na invitation letter, kuwe na mtu anakualika, anaonyesha anakualika, like unaenda kutembea. O kama huendi kwa sababu unaalikwa na mtu, basi kama unaenda tu kufanya labda zile tourism, uonyeshe hoteli unaofikia, like a booking hotel booking ya hotel, uonyeshe nani activities zote unazokwenda kuzifanya, umention siku zako utakapoenda kuzispend ukiwa Canada. Okay? Yes, that's number saba I guess. Oh my God, naongea tu hata sikumbuki numbers. Anyway, another thing ya kukumbuka, nimesema uwe na passport, uwe na copy ya passport. Oh, yes, nimekumbuka. Kitu kingine unatakiwa uwe na passport size mbili, na hizo passport size mbili lazima uzipige kutokana na wenyewe embassy wanavyotaka, like wakuambia 2 by 4, 2 by 4, 6 by 4, 6 by 4, background iwe hivi iwe hivi. So nitajaribu kuingia online na nitaweka picha hapa pembeni ya kuonyesha size ya hizo passport picha na ziweje. Na pia ukienda posta pale kuna wapiga picha wengi ambao ni official wanafanya wa nchi mbalimbali, unamwambia tu mimi naenda nchi fulani, they know, wanajua kabisa nchi fulani utakuwa vipimo vya passport size zinakuwa hivi na hivi na background zake zinakuwa hivi na hivi. So that's another thing. I hope nasikika, maana naongea taratibu. Anyway, kwa hiyo nimesema uwe na passport size, uwe na copy ya not passport size, uwe na passport ya kusafiri, uwe na copy ya passport ya kusafiri ambayo imenotifyiwa, uwe na application form. Kama una apply online it's okay, kama una apply in a hard copy pia it's okay. Kwenye Visa Application Center VAC ipo pale na nili sijui Ada Estate Kinondoni, I don't remember. Anyway, and pia unatakiwa uwe na proof of funds, uwe na barua umeiandika wewe mwenyewe ya kuonyesha kwamba unaenda Canada, we ni nani na unaenda kufanya nini, like ujielezee who are you, why you want to go to Canada kutembea. Kwa hizo information, kama unaenda kumtembelea mtu basi uweke information zake, anakaa wapi, maana kule wenzetu wana mambo sijui ya province, number, nyumba, street, whatever, hizo zote unatakiwa uweke hapo. Hmm? Yes. Another thing, kama unafanya kazi umeajiriwa either serikalini au umeajiriwa na mtu binafsi au umeajiriwa au mfanya biashara, whatever, just show like you're doing something kutoka nyumbani. Inabidi uonyeshe kama unafanya kazi umeajiriwa serikalini, omba barua kwa bosi wako ya kukupresentisha wewe kwenye embassy ya kwamba kweli wewe ni mfanyakazi wake na uko holiday, unaenda kutembea labda Canada kwa ajili ya sababu, you go for holiday, au unaenda kwa ajili ya matibabu au unaenda kwa ajili anything unaweza, lakini ukamwomba bosi wako akakuandikia. Na hizo ties tulizosema ndio hivyo, kama una viwanja, mabiashara, una gari, una nyumba, vitu vitakavyo kuonyesha kwamba okay, huyu mtu tukimpa visa kweli atarudi nchini kwake, hatung'ang'ania kwenye nchi yetu. That's what they want to know. So I hope guys nimemention vyote. I'm not very sure kama nimeacha. Let me just cross check niwe na uhakika kama kweli nimemention mambo yote.
Ila hivyo ndo vitu muhimu vyote unavyotakiwa kuwa navyo before you're planning to go to Canada. Another thing, kama unaenda kweli kutembea, basi make sure you have money. Hmm? Kwa sababu ukicheat kitakuramba, maana sasa hivi maisha everywhere yako very high. Huwezi ukasema nitaenda then nitamaneuver. Hmm. Utadeportiwa, sijui wanaekwa kwenye, wakirudi wanawekwa seli, sijui wana anyway. So yeah, valid passport, application form, proof of funds, travel itinerary nimesema, barua ya mwaliko, mtu akualike pia. Okay, another thing I forgot, guys, proof of good health. Itabidi uende ukafanye check up. I don't know how you do it, but wanakuwaga wana nanili zao, center zao, wanakuwaga wana center, yani wana hospitali zao maalum. You can go and check yourself za wao kuassure kwamba okay, huyu mtu anakuja lakini excuse me, yuko healthy. Yeah, so proof of good healthy health. English hii jamani, proof of good health. Yeah, of course, why I was even forgetting, inabidi uwe na application fee. Na application fee mimi kwa kweli sijui, like 100 USD inakuwa ina keep kuchange. Kwa hiyo ukishaingia kwenye website itakuonyesha like fee ni shilingi ngapi, iko pale, itakuonyesha fee ni kiasi gharama gani. So guys, yeah, identity and civil status documents. Yes, hizi ndo hizo status documents, civil documents, ID zako, like civil documents, identity ndo hizo passport, vitambulisho vya muhimu vyote. Just gather everything unazojua ni za muhimu, vitambulisho, proof of good health, letter of invitation, travel itinerary, proof of funds, application form, valid passport. So that's the only thing you need to apply. Hivyo ndo vitu unavyotakiwa uwe navyo ili uweze kuapply visa yako ya kutembea kwenda katika nchi ya Canada. In case you don't have somebody and you really wanna go, huna mtu unataka kweli kwenda, basi you have to show them like, okay, naenda na narudi. Strong points. Uonyeshe pia proof kwamba nitafikia hoteli fulani, iko nimesha book, nimelipa, documents zote unazo. Onyesha like okay, nitaenda nitatembea mji huu, nitatembea sehemu fulani, nitafanya hiki, nitafanya hiki, so all that. Na katika bank statement pia ikuwe imenona, iwaridhishe, na kwenye strong ties, na kwenye letter unayoiform, na kwenye barua ya bosi wako, mm? Na invitation letter kama una mtu wa kukualika. Those are most important thing. Photocopy yako passport pia, piga picha yako vizuri, make sure ina qualification wanazozitaka, ili sio unarudi mara mbili. Unajua ukifanya application ya visa kuwa denied mara nyingine ni kutokana na mtu hujafikisha viwango wanavyovitaka. Sometimes sio tu kwa sababu wamekukatalia. So jaribu kusoma documents hizi, document nilizokuambia, fuatilia kwa undani, andika barua zinazofaa, kila kitu chako weka vizuri, afu unamwomba Mungu, unamwachia Mungu, unapeleka application yako, unalipia, then unamwachia Mungu. Kama unapata visa, that's okay. Kama umekosa, tafuta nchi nyingine ya kwenda kutembea, kama kweli unaenda kufanya matembezi. So thank you guys, I hope nimeeleweka, maana nimeongea, nimezunguka zunguka, lakini nime mention documents zote unazotakiwa kuwa nazo. So I hope mmeelewa, na kama umependa video hii please nakuomba usite kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia tuonane kwenye video yangu nyingine. Asante sana, bye bye.